Tena mtazamaji kwenye Matukio Nyanjani, ikiwa ni saa 6 na dakika 30 ama ukipenda saa 6 unusu saa za Afrika ya Mashariki. Na sasa hivi mtazamaji, tunaingia kwenye majadiliano yetu ambapo tunazungumzia masala kuhusiana na maradhi ya zinaa na tembe za upangaji uzazi. Sasa ripoti ambayo imeachiliwa hivi karibuni inaonyesha kuwa utumiaji wa tembe za upangaji uzazi husababisha maradhi ya zinaa, ijapokuwa kuna njia tofauti tofauti za upangaji uzazi ambapo asilimia kubwa ya kina dada huenda ambao hupenda kutumia tembe hizi za uzazi huenda wakapatwa na magonjwa ya zinaa. Sasa leo ni Ijumaa na wengi wana mipango mbalimbali ya wikendi hii, lakini ni vyema kuelewa jinsi mambo haya yanabadili kila uchao, manake sio wengi wangeelewa madhara kama haya yangesababishwa katika miaka iliyopita. Mjadala wetu leo hii ni kuhusiana na maradhi haya yanayosababishwa na utumizi wa tembe za upangaji uzazi, na naye tayari studioni mgeni wetu Patrick Njambi ambaye ni daktari katika hospitali ya Kikuyu hapa jijini Nairobi. Karibu sana Patrick.
Asante sana Mr. Clifford.
Naomba ujitambulishe.
Kwa majina naitwa Patrick Njambi, mfanyakazi katika hospitali ya Kikuyu Hospital. Huko ndiko na huwa naona wagonjwa wangu na huko ndiko huwa nasaidia wenye wanakuja wakiwa wanataka kusaidika huko. Yeah.
Na pia masala haya ya
So hii swala lako yale ya magonjwa ya zinaa huwa tunapata pale, lakini huwa unajua wanawake huwa hawapendi sana ku disclose that they are using the family planning methods. But huwa tunawapata pale wanakuja na sometimes huwa tunapata hata huku barabarani wanatuomba mawaidha kulingana na wenye tungewasaidia. Yeah.
Je, kuna umuhimu wote kwanza wa kutumia tembe hizi?
Kwanza kabisa Mr. Clifford, naweza sema kuna umuhimu zaidi sana wa kutumia hizi dawa za upangaji uzazi kwa vile tunajua siku hizi maisha imekuwa expensive. So lazima mtu uwe penye unaelekea lazima ukuwe umejipanga. So whereby tunaweza sema lazima importance yake kwanza ile muhimu zaidi ni kupanga ujue jinsi ili utapata watoto wako na ujue venye utaweza huwa tunasema spacing of children. So kwanza kabisa naweza sema inaweza saidia kabisa, lakini at the same time huwa tunasema pros and cons. So iko na advantage zake na disadvantage zake, lakini kwa disadvantage tutafika hapo baadaye.
Haya, sasa niko na takwimu fulani hapa ambazo ni takwimu kutoka kwa shirika la hazina ya idadi ya watu ya Umoja wa Kimataifa kutoka maeneo 8 humu nchini ambapo kuna takwimu na idadi ya watu. Ningependa sasa unipe maoni yako kuhusiana na takwimu hizi za mwaka uliopita za watu ambao wanatumia tembe hizi. Katika eneo la kati tuna asilimia 73 ya watu ambao walikuwa wanatumia mwaka huo, ambapo kuna idadi ya watu milioni 4.4. Katika eneo la mashariki mwa Kenya kuna asilimia 70 ya watu ambao wanatumia tembe hizi, ambapo ni idadi ya watu milioni 5.7. Eneo la magharibi mwa Kenya tunayo asilimia 59 na ni idadi ya watu milioni 4.3 kiujumla. Alafu tunayo asilimia katika eneo la pwani asilimia 43 ambapo ina watu milioni 3.3. Bonde la Ufa asilimia 53 ambapo wapo watu milioni 10. Kaskazini mashariki mwa Kenya asilimia 3 peke yake ndio inatumia tembe hizi za upangaji uzazi ambapo pia ni watu milioni 2.3. Kaskazini mashariki ama ukipenda tukuje hapa Nairobi kwanza, ni kuwa asilimia 63 ya Wakenya wanaoishi humo Nairobi, kati ya idadi hiyo ama ukipenda asilimia hiyo kati ya watu milioni 3.1 ni asilimia 63 peke yake wanatumia tembe hizi za upangaji uzazi. Tukimalizia katika Nyanza, eneo la Nyanza, 56 asilimia kati ya watu milioni 5.4 wanatumia tembe hizi za upangaji uzazi. Sasa tunaona maeneo karibu 1, 2, 3, 4, 5, 6, nusu ya nchi, nusu ya idadi ya watu ambao wanaishi humu nchini Kenya wanatumia tembe hizi za upangaji uzazi. Je, idadi hii inasababishwa na nini?
Kwanza kabisa ningesema kulingana na hiyo asilimia tumeona pale, tumeona eneo la kati ndio inatumia liko watu wengi wanatumia dawa za upangazi uzazi. So what we can get from that point ni kumaanisha Unaona percentage ya central iko juu. Na ukiangalia what it comes to being mind exposure, because lazima zile dawa zinatumikaga wakati mtu amefunguka akili zake na unakuwa more exposed. Na pia mila na desturi huwa zinachangia pia, kwa sababu kuna zile tribes who they believe using of family planning methods, it's unadvisable according to their culture. So unaweza sema kabisa kama ni pale tumeona asilimia iko juu zaidi ni kulingana na venye watu wameweza, si sema ni kuwa educated, but ni wale walifunguka akili wakaona maybe tukitumia hivi tunaweza punguza uzazi na maybe tunaweza endeleza maisha yetu kijumla. Yeah.
Kwa hivyo aliye na asilimia ya juu kabisa ni yule ameelimika.
Singetaka kusema kabisa ni mwenye ameelimika haswa, but ningesema kwanza ni yule mwenye maybe anapanga uzazi wake, ajue jinsi vile familia yake ataweza ku space, yani spacing of children, so that yule mtoto mdogo wakati ananyonya anajua mwingine ako labda ako class 5 au class 7 hapo, so that ile spacing asikuwe na changamoto ya kulea watoto.
Safi, tutoke kwenye takwimu hizo turejee kwenye masala ambayo yametuleta hapa. Kuna ripoti ambayo imeweza kuachiliwa juzi inasema kuwa kina dada ambao wanatumia tembe hizi wanasimama katika nafasi nzuri ya kupata magonjwa ya zinaa. Je, unadhani tembe ambazo zinatengenezwa sasa hivi ubora wake uko chini?
Kwanza kabisa ningesema ubora hizi dawa zinatengenezwa nowadays uko chini kabisa, kwa sababu there's where what we call morning pills huwa zina we usually say huwa zina backfire. Sometimes wakati mwingine unaweza tumia hizo dawa ukifikiria mambo itaenda venye ulikuwa umepanga, but eventually ulipata mimba yenye hukuwa unatarajia. So sometimes huwa zina backfire. So siwezi sema, naweza sema kabisa ubora wa hizo dawa siku hizi uko chini. Yeah.
Kwa hivyo ni kutokana na kuuziwa dawa gushi ama ukipenda fake medicine ndio unasababisha hili.
So hapo naweza sema kabisa, unajua siku hizi kuna black markets. So when it comes to marketing of things, mtu lazima atumie jinsi yoyote tu ile unaweza tumia hata wewe mwenyewe uweze kupata pesa. So ni kama tu even the currency huwa tunapata kuna zenye ziko fake. So hata kwa zile dawa, na si kila mtu anaweza jua zenye ni original na zile si original. That's why tunazipata kwa zile changamoto tuko nayo saa hizi.
Safi. Wewe kama daktari, tunashuhudia kuwa kuna ongezeko la watumizi wa dawa hizi za upangaji uzazi. Je, unadhani ni nini haswa kinachangia watu wengi sasa wanataka kuzitumia?
Mr. Clifford, hapo ningesema kuna ile tunasemanga peer pressure, whereby kwa sababu tumeona asilimia kubwa yenye wanatumianga hizi dawa ni wenye wako ile miaka ya chini kutoka 15 ama 22 pale.
15 hadi
Kwa hiyo ni kumaanisha wengi wao wanatumianga wakiwa pale campus ama wakiwa pale shuleni. Kwa hivyo ni kumaanisha peer pressure huwa inachangia sana sana. Na pia ni ile you want to try something but you eventually ujue the repercussions ya whatever you are doing. Yeah.
Naam, sasa tukizungumzia suala la madhara yake katika vizazi vijavyo, hili litakuwa na athari gani?
Maybe you can say in future whereby tunaweza sema tutakuwa na maybe ile generation yenye iko na malezi mbaya, kwa sababu you don't want to take the responsibility of this pregnancy. Na pia at the same time unajua hata leo nikipata mimba kuna dawa zenye naweza meza za kuzuia. So in future tunaweza pata watu wengi wako na hizi magonjwa za zinaa zitakuwa zimeongezeka, na at the same time tutakuwa na watu watakuwa na ugumu wa kupata mimba, kwa sababu the moment unatumia hizi dawa ni kama unafanya abortion, but not necessarily abortion, but ni kama unajaribu kufanya abortion. Kwa hivyo the more unazitumia for a long time, even though sometimes huwa tunasema ni myths, but the more unazitumia for a long time zinaweza kupea kuzuia kupata mimba venye inafaa. Yeah.
Safi. Sasa unadhani jamii imehamasishwa vizuri ama vya kutosha jinsi ya kutumia dawa hizi?
Kwanza kabisa ningesema hapo la hasha, kwa sababu hata wazazi wetu wenyewe huwa hatujulishi umuhimu wa hizi madawa, kwa sababu unapata mzazi anaona msichana wake amekomaa, but hawezi mweleza what is supposed to be done, kwa sababu before, hizi morning pills ama emergency pills huwa zinaleta madhara kubwa kuliko family planning methods, whereby mzazi anafaa kuona mtoto wake amekomaa na anafaa anamweleza kuna dawa za kuzuia uzazi zenye zime, yani they are approved.
Kwa sababu hizi zingine ni zenye hata msichana akimeza hata hajui mamake anameza hizi dawa. Eventually anakuja kupata side effects of the drugs whereby hata mamake hakuwa anajua. Yeah, so naweza sema hata kama ni jamii bado haijachangia vizuri kueleza watu, yani the new generation about the side effects of the drugs.
Sasa leo ni Ijumaa na kutokana na mitandao ya kijamii umeweza kuona watu wanazungumzia masala ya Friday feeling. Watu wataenda kujivinjari katika maeneo tofauti tofauti. Kuna wale ambao wana mipango tofauti, haswa vijana.
Kabisa.
Sasa ni lazima watumie tembe hizi ili kujikinga.
Hapo sasa hiyo ni a contradicting question, but unapata na siku hizi watu wana prefer using the method than using the actual family planning methods, kwa sababu wanaona hii unaenda tu pale over the counter na unauziwa hizi madawa pale over the counter, but when it comes to the actual family planning method, you have to go to the hospital na inquire the best family planning unafaa kutumia. So venye tumesema leo ni Friday, hizi madawa zitaongezeka leo, zitatumika zaidi, najua hivyo.
Biashara itakuwa nzuri sana.
Biashara itakuwa imeshika vizuri sana. Na unapata wasichana wanaweza tumia leo, leo ni Friday, wanatumia Saturday na wanatumia Sunday. Na hiyo ni like misusing the drug, kwa sababu hii dawa kulingana na venye imetengenezwa unafaa utumie tu kwa mwezi, unafaa utumie tu mara moja, labda tu mara moja peke yake, once in a cycle. But the moment umeanza umetumia frequently, unaona unazuia kuwa unapata your cycle normally venye inafaa kuwa. Yeah.
Sasa kando na kutumia mara moja kwa mwezi na kando na kuleta magonjwa ya zinaa, je, ni madhara yapi gani ambayo pia dawa hizi zinaleta?
Okay, so kuna naweza sema tuanzie kabisa na hizo zenye tulikuwa tumesema ni maradhi ya zinaa, whereby they are STIs and STDs. Na at the same time huwa tunaona hizi dawa zikitumika sana unaweza pata what we call migraines, ya headaches, kila wakati unaumwa na kichwa. Na pia unaweza pata what we call abdominal pains whereby huwezi elewa zinatoka wapi, but kila wakati unasikia tuko na abdominal pains, eh? Na wakati mwingine huwa tunapata watu wanapata what we call menstrual disturbance whereby msichana huwa na expect anafaa kureceive ile cycle yake kwa kila mwezi kwa kiwango, kwa kipindi fulani, but unapata the moment umeanza kutumia hizi dawa for a long time, unaanza kupata iko delayed. So that's one of the menstrual disorders. Na wakati mwingine unaweza pata uko na what we call spotting in between the month, unapata mara mingi hiyo damu kuliko venye inatakikana. Yeah.
Kuna wale ambao wanatumia tembe hizi kwa mara ya kwanza. Je, anafaa kuzitumia tena wakati upi? Maanake kwa kimombo tunaweza sema anazitumia mara regularly ama tena na tena.
Oh, kweli.
Kuna ule mtu anapenda anaweza taka kuzitumia baada ya kila wiki 2, baada ya labda wiki moja. Nyinyi kama madaktari huwa mnapatia wosia gani kwa hawa kina dada ama vijana wetu?
Kwanza kabisa ningetaka msikilizaji aelewe ya kwamba hizi madawa za upangaji uzazi si za they are family planning method. These are we are talking about emergency pill. So ningetaka whereby if you want unataka kutumia a permanent method ama mara ya kwanza, ni vizuri utumie ile permanent method like pills zile za kawaida. There is what we call combined oral contraceptive, zile za kawaida. Hizo dawa they are approved, hazina madhara yote, hizo dawa zimekuwa approved. But wakati tunatumia hii yenye tunaongelea saa hizi, what we call it e-pill ama emergency pill ama P2. Hii sasa ndio iko na maradhi mingi, mingi zaidi. Kwanza kabisa ningetaka kujulisha kama mtu anataka kutumia, maybe unaweza tumia tu once whereby ilifanyika kama huku si kwa hiari yako, kama maybe it was a rape case, hiyo ndio wakati unaweza tumia hiyo hii pill kuzuia mimba sasa. But kama ungetaka kuona if you are sexually active, it's good you go to approved hospital upate zile madawa zenye zimekuwa approved za kutumia kila siku wakati, so that uwe unajizuia mimba kulingana na venye inafaa. Yeah.
Sasa sisi kama jamii tunasimama wapi katika kulinda vizazi vijavyo?
Sasa kama jamii sasa hapo ni whereby you and I we come in.
Sasa venye sasa unaelimisha jamii kwa mitandao, na at the same time sisi wenyewe tunafaa kuwa tuko open na watoto wetu, tunawaeleza the importance of these drugs, dawa zenye zinafaa kutumika na pia side effects zake, kwa sababu tusipoelimisha eventually ataenda tu kutumia na wao in future ndio watakuwa na hizi changamoto. So I think jamii iko na kazi kubwa zaidi kama ni kuwa na campaigns, kama ni kwa mitandaoni waeleze hizi new generation about the drugs. Yeah.
Sasa kwa nini hatujaona serikali imeweza kufanya ama kupiga marufuku dawa hizi?
Sasa kabisa siwezi tetea serikali mbona hawajaweza kupiga hizi marufuku hizi dawa. But I remember in a certain post that I saw in social media wanajaribu sana, but unajua hatuwezi kosa hizi black market whereby hata ukijaribu zaidi bado utapata kuna zile zinaingia kwa the back door.
Njia ya kimagendo.
Yeah, njia za kimagendo sasa. So as far as the serikali inajaribu part yake, unapata bado kuna wenye wako chini chini kwa wanatumia the back door kuingiza hizi dawa katika nini country. Yeah.
Sasa na mchango wa hospitali zetu humu nchini katika kuhamasisha vijana hawa, manake unapata hospitali nyingi zitakuja zitafanya tunasema zile clinics za sare kuhusiana na magonjwa labda malaria, magonjwa kama vile kansa, ile tu kuscreen. Lakini hatujaweza kuona hospitali ambazo zinajitokeza na kuweza kufanya clinics kuhusiana na hili kama tu hamasisho. Je, unadhani nyinyi kama hospitali mnafeli?
Kwanza kabisa si ati najitetea, si ati natetea hospitali, lakini at some point naweza sema ni ukweli kabisa tuna fail at some point, kwa sababu unapata what is supposed to be done, I think the hospital is supposed to organize campaigns whereby wanaenda wanajulisha jamii about the family planning methods. But at the same time unapata, unajua hii ni kama ile njia ya VCT, it's something voluntary. So hata hii before uitumie you have to go to the hospital uulizie mko na method gani za family planning zenye mko nazo you are offering. Kwa sababu siwezi kuja kwa mlango wako nikupigie nikwambie bwana Clifford, niko na hizo ndizo niko nazo, ungetaka kutumia gani? So la wewe mwenyewe lazima wewe ukuwe uko interested, ujitokeze na pia ukuje useme ningetaka mnieleze sasa kutoka hapa method gani yenye mzuri ya kutumia.
Lakini unapata watu wengi wanaogopa sana. Unaona? Ili huwa linachangiwa na nini? Maanake mimi nitakuwa tuseme sexually active, eh? Lakini siwezi taka kujitokeza ama kukuja kumwona daktari labda kwa kuhofia na ninaweza kukandamizwa kwa njia moja ama nyingine.
Sasa hapo ndio tunasemanga inaitwa self stigma. Sasa wewe mwenyewe ndio unaona kama uko unaweza kuwa stigmatized the moment umeenda pale kwa hospitali. But sasa kulingana na side yetu sisi tunakuwa tumekaribisha kila mtu pale. The moment umekuja pale, actually hata kama mimi nakujua, I can't be able to disclose your secrets, whereby you usually say there's a patient and doctor privacy. The moment umekuja pale unauliza maswali kama haya ya upangaji uzazi, I'll just explain to you into details. Wakati nimekueleza method zote zenye tuko nazo, sasa it's upon you now udecide yenye wewe mwenyewe unaona inafaa kutoka kwako na partner wako sasa.
Unadhani ni jambo nzuri kwa vijana kutumia dawa hizi?
Yeah, and I can say yes at some point, and at the same point I can say no. Vijana ni kulingana na venye Kenya saizi tunajua penye imefika. Kila like economy imekuwa very much expensive. And I think hizi dawa zinasaidia kwa sababu now
Utapunguza wale idadi ya watoto ambao utapata.
And I'm talking about, na saizi tunaongelea the original family planning methods, the issue of the approved ones. I'm not talking about the e-pills now. Kwa sababu saa ile iko approved itapunguza like the generation yenye maybe in future. Na wewe pia utaweza kujipanga, like maybe unafanya kazi whereby huwezi afford pesa mingi kwa kila siku. So you'll be able to attend to your family na utaona mtoto mwenye anakuwa ataweza kukua akiwa na good health.
Daktari Patrick Njambi, maoni yako ya mwisho kuhusiana na swala hili ni yapi?
Maoni yangu ya mwisho hapa, Mr. Clifford, ningeomba serikali zaidi. If at all they can do more campaigns to generalize, yani to kuelimisha jamii about what are the different type of family plannings that we got. At the same time, even the hospital themselves wanafaa wawe wana organize, wanaenda huko interior, mashinani huko kabisa, wanaeleza watu the importance of family planning methods, na pia mtandaoni wafanye kazi pia waweze kuelimisha, kwa sababu tunapata na siku hizi watu wengi wanatumia masimu za hizi the smartphones. They can be able to access the information through the internet. Yeah.
Shukran sana kwa kuja. Mtazamaji, tunakwenda kwenye mapumziko, tukirejea taarifa za saa 7 na kwenye matukio nyanjani, ambapo wanahabari wetu wanazidi kujikaza kabisa kuhakikisha ya kwamba tunaweza kupata taarifa ama matukio yote kutoka nyanja tofauti tofauti humu nchini. Kumbuka hii ni TV47 matukio nyanjani. Tukirejea ni mjadala tofauti kuhusiana na swala la ukabila katika ofisi za umma. Je, serikali inafeli? Tutaweza kuzungumzia hayo. Mtaalamu wangu ashafika katika majengo haya ya TV47, atakuwa anaingia hapa baada ya muda usiokuwa mrefu. Twende kwenye mapumziko.